Kama sasa hivi dunia inavyolalamikia, mambo yanavyokwenda ndivyo sivyo, ushoga, usagaji na nini, yani linahamasishwa kwa nguvu, watu wanashindana na maamuzi ya Muumba. Sasa madhara yake yatakuja kwenye jamii. Kwa hiyo Allah asema kuna mambo mmeagizwa ni kwa faida yenu, hebu yatendeni vizuri muone faida yake. Allah yeye ndo aloagiza, anajua faida na umuhimu wake kwenu. Aliyetumwa kuja kukufikishieni ni huyu mtume, yeye ndo anakuwa answerable, mas'ulun. Kwa hiyo lazima na yeye atahojiwa. Wala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin. Kuna siku Allah anasema tutakuja kuwauliza wale waliopelekewa mitume maswali yao, na tutawauliza hao mitume wenyewe maswali yao yanayowahusu. Kwa hiyo kama wewe umefanya kazi yako kwa kisingizio nimefanya ibada, ni jambo la dini, mtume atakuja kuhojiwa, hivi ndo nilivyokuambia ukawafundishe hawa wamefanya hivi, hili uliwatuma, uliwaambia. Kwa hiyo ataliona mtume, ndilo atalikubali, silo atakataa. Bu'da almashriqaini, hamuonei mtu muhali. Sasa manufaa au madhara ya vilivyoagizwa na vilivyokatazwa, hivi ndo wanaviona watu, wana experience katika maisha yao. Yakitendwa yale ya kheri yaliyohimizwa, faida yake wataiona watu, haswa haswa waumini. Ndio maana Allah akasema waqul i'malu, mtume waambie watu wako, tendeni mlioagizwa. Fasayara Allahu amalakum, Allah ataona utendaji wenu, maana atajiridhisha ninavyotaka mimi ndivyo au sivyo. Tendeni vizuri. Wa rasuluhu, na mtume aliyetumwa kwenu kama mwalimu na msimamizi, ataona mnachofanya, hivi ndo nilivyowaambia au sivyo nilivyowaambia. Walmu'minun, na waumini nao wataona, tulihimizwa jambo fulani limetendeka, manufaa yake tunayaona. Tulikatazwa jambo fulani limetendeka, madhara yake tunayaona. Fastajaba lahum rabbuhum, Mola wao amewaitika maombi yao. Anni la udhi'u amala amilin minkum, akasema Allah, mimi sipotezi ujira wa amali ya mtendaji yoyote kati yenu. Tendeni tu, mimi ninatunza kazi zenu na hifadhi amali zenu na ninaziwekea thamani, nitakuja kuwalipa. Min dhakarin au untha, iwe kazi hiyo katenda mwanamme au katenda mwanamke, jukumu lenu ni moja, mpo kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo hakuna kwamba mwanamke akitenda chake kinadharaulika, mwanamme ndo kinathaminiwa. Nyote tendeni tu kwa kadiri ya uwezo wenu na kwa kiwango kizuri cha ubora. Hivyo mkitenda mtende vizuri, Allah anakagua amali zenu. Ajaba Allahu duaahum, Allah amejibu dua zao hawa watu wenye akili. Biqaulihi, kwa kauli yake aliyosema, inni la ubtilu amala man amila khaira, mimi sibatilishi ujira wa amali ya aliyetenda kheri. Kama umefanya kitu japo kidogo, kwa mujibu wa udogo wa ulichofanya, kitapigwa thamani hicho hicho na utakuja kukuta kheri yake. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Anayetenda leo amali yenye uzito wa dharra, kama ni ya kheri, hiyo haipotei, atakuja kuikuta uzito wake wa dharra, kama punje ndogo ya vumbi la mchanga. Madam ni yako, hata yenye uzito huo hupotezewi, na kama ni ya shari, hata yenye uzito huo haipotezwi. We tenda tu, lakini unachotenda kimehifadhiwa. Allah hapotezi ujira wa mtendaji yoyote kati yenu, dhakaran kana alamilu au untha, sawa sawa mtendaji wa hiyo amali alikuwa ni mwanamme au mwanamke, Allah anamuhifadhia kila mtendaji alichokitenda. Qala al-Hasan Imam Hasan al-Basri amesema, ma zalu yaquluna rabbana rabbana rabbana. Hawa watu waliosifiwa kuwa ni wenye akili wanakariri neno rabbana rabbana rabbana, hawajaacha kusema rabbana rabbana. Hata stajaba lahum, wameng'ang'ania kumwita Mola wao mlezi rabbana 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 mpaka akawaitikia akawakubalia. Ilhah, wameng'ang'ania kumwita wakamuomba wakamuomba, hata stajaba lahum, mpaka Mola wao akawajibu, mimi sipotezi amali ya mtendaji yeyote kati yenu, min dhakarin au untha, awe mtendaji ni mwanamme au mwanamke, tendeni tu, kazi zenu zinahifadhiwa huku. Sasa wengine ndo wanafanya kazi mbovu, sijui wanamkomoa nani kama si nafsi zao wenyewe. Allah anasema ba'dukum min ba'din, hii jenda wanaume na wanawake ndiyo maumbile tu na ndiyo kadari ya Allah ya kuuendesha ulimwengu papatikane kizazi, lakini ba'dukum min ba'din, nyinyi nyote mnategemeana kwenye jukumu la ibada. Wanaume wafanye amali na wanawake wafanye amali za kheri. Ba'dukum min ba'din ay adh-dhakaru min al-untha, hawa wanaume wanatokana na hawa wanawake. Huyu mwanamume na umwamba wake kaja kwa kupitia mwanamke. Wal untha min adh-dhakari, na mwanamke naye anatokana na mwanamme. Maana lazima awepo baba na mama ndo anapatikana mtu mpya. Anakuja hana maarifa yoyote, lakini baadaye anakuwa tajiri, anakuwa mheshimiwa, anakuwa msomi, anakuwa matatizo, anakuwa hivi. Kaja juu ya dunia hii, lakini ba'dukum min ba'din, hizi jenda zenu ni muhimu kwa ustawi na muendelezo wa maisha ya viumbe. Fatiru samawati wal ard, Allah ndiye muumba wa mbingu na vilivyoko mbinguni na ardhi na vilivyopo ardhini. Jaala lakum min anfusikum azwaja, Allah amekuumbeni akajalia kwenu nyinyi binadamu muwepo waume na wake. Wa minal an'ami azwaja, hata wanyama kawaumba hivyo madume na majike. Yadhraukum fihi, anakuzalisheni kwa kupitia hizi jenda, wanaume wanawake. Dunia ndio inasonga mbele, wanakufa wanaokufa, wengine wanazaliwa, wengine vidingi, wengine kids ndo kwanza wanakuja, wengine wanastaafu kazi, wengine wanaajiriwa. Maisha yanaenda. Kwa kila mmoja ni muhimu kwenye uendeshaji wa maisha haya ya muda. Kwa hiyo nyinyi mnategemeana, roli yenu hapa duniani mmeletwa kwa lengo la ibada. Ba'dukum min ba'din, nyinyi mnategemeana, kila jenda ni muhimu kwa nyingine. Kwa hiyo adhakaru min al-untha, mwanamme yeyote awaye kaja kwa kupitia mwanamke. Wal untha min adhakar, na mwanamke kapatikana kwa sababu ya kuwepo mwanamme. Fa idha kuntum mushtarikina fil asli, ikiwa huku kwenye asili mlishirikiana mkaleta nguvu mpya, fakadhalika antum mushtarikuna fil ajri, kama mlishirikiana mwanzo katika asli shina, basi vile vile mnashirikiana kwenye ujira. Mmefanya kazi nyote mnastahiki kulipwa. Hakuna kwamba huyu halipwi au huyu duni, hakuna cha uduni wala nini kwenye masala ya uwajibikaji. Falladhina hajaru, basi wale ambao walishiriki hijra, walifanya hijra, wamehama kutoka kwenye ukafiri wakaenda kwenye imani. Wa ukhriju min diyarihim, na wale ambao wametolewa kwenye miji yao au kwenye nyumba zao wakafukuzwa, kama walivyofukuzwa watu Maka, wakaikimbia Maka yao, wanaipenda ndio kwao, wamewekeza, kuna mali zao, wakahama, wakahamia kwenye mji wa ugenini, hawana ndugu, hawana mali.
Ukhriju min diyarihim, wametolewa katika nyumba zao kwa sababu ya dini ya Allah. Wa udhu fi sabili, na wale wote ambao wameudhiwa, yani wamefanyiwa maudhi mbalimbali kwa sababu ya dini yangu. Yani dini ya Allah, wewe unaabudu kwa ridhaa yako, mwingine anachukia na anakuonyesha chuki yake. Hawa wakorofi wasumbufu sana Waislamu, hivi na hivi. Unapata maudhi kwa sababu ya imani yako, kushika kwako dini. Sasa Allah anasema wale wote walioudhiwa, waliofanyiwa maudhi kwa sababu ya dini yangu, waqatalu waqutilu, na wale wote ambao wameua katika mapambano na waliouawa katika mapambano, la ukaffiranna anhum sayiatihim, hawa wote mimi nitawafutia makosa yao. Sayiati tumeambiwa madogo madogo. La ukaffiranna anhum sayiatihim, nitawafutia makosa yao. Wala udkhilannahum, na nitawaingiza jannatin tajri min tahtiha al-anhar, nitawaingiza kwenye pepo yenye kupita mito chini yake, chini ya miti yake, chini ya majumba yake, kwenye ardhi zake mnapita mito mbalimbali. Thawaba min indillah, hayo ni malipo yanayotoka kwa Allah. Allah atawalipa hivyo waja wake. Wallahu indahu husnu thawab, na kwenye malipo Allah analipa vizuri tu. Wallahu, na Allah, indahu, kwake Allah, husnu thawab, kuna malipo mazuri tu kwa waliotenda amali zao. Kwa hiyo kadiri ukijitahidi amali zako kutenda vizuri, unajihakikishia malipo mazuri. Allah analipa vizuri kuliko mlipaji yoyote yule. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha, akawaitika Mola wao baada ya kung'ang'ania sana kuomba rabbana rabbana rabbana, hatimaye Mola wao akawaitika akawaambia, mimi sipotezi ujira wa yoyote aliyetenda chake kati yenu, awe mwanamme au mwanamke. Ba'dukum min ba'din, nyinyi mnategemeana, kila mmoja, kila jinsia ni muhimu kwa nyingine. Falladhina hajaru, basi wale ambao wamefanya hijra, wa ukhriju min diyarihim, na wakatolewa katika miji yao, wamefukuzwa kwa sababu ya dini. Yani hajaru autanahum, wameihama watu miji yao walimozaliwa, walimojenga, walimojiimarisha, wamefukuzwa. Farina bidinihim, wamekimbia miji yao kwa sababu ya kuhifadhi dini zao. Wengine wameuawa, hawakuwahi kuondoka. Wengine wakapata ulemavu kwa kuteswa sana. Wengine wakakimbia kwa kujisalimisha, kunusuru maisha yao. Wa aljaahumul mushrikuna ila alkhuruji, wengine wakawa pressurized, washirikina wamewalazimisha wahame, mtatoka mina diari, wakatoka katika miji walioizoea, walimojiimarisha, kwa sababu ya maudhi ya washirikina. Waudhu fi sabili, na wale wote ambao wameudhiwa kwa sababu ya dini yangu, nimewaletea dini ikachukiza kwa wenzao watu wengine, wakawasumbua kwa sababu ya dini. Tahammalul adha, wamekumbana na maudhi mengi, min ajli dini llahi, kwa sababu ya dini ya Allah. Allah analijua hilo. Kwa hiyo wale watu waliopata usumbufu wa kutosha, tatizo ni dini tu, Allah anawafahamu. Wakatalu wakutilu, na wale wote ambao wameshiriki mapambano kwa kulinda hiyo dini yao, wakauawa na wao wakawaua maadui zao. Wakatalu, wakaua, wakutilu, na wao wengine wakauawa. Yote haya Allah anayaona, katunza hizo kumbukumbu. Wakatalu adai, Wale watu ambao walipigana na maadui zangu wakawaua, wakutilu fi sabili, na wengineo wakauawa wao kwa sababu ya kuitetea dini yangu. Wote hawa ni watu, wawe wanaume au wanawake, waliosibiwa na mambo haya. Allah anasema la ukaffiranna anhum sayiatihim, nimethamini juhudi yao, nitawasamehe, nitawafutia makosa yao. Almausufuna bima taqaddama, hawa watu wenye wasifu uliotangulia, sifa zilizotajwa hapo mpaka hapa, la amhuwanna dhunubahum, hawa mimi ninawafutia makosa yao, wanakwenda kwa Mola wao wakiwa wamesamehewa. Bimaghfirati wa rahmati, kwa sababu ya tabia yangu ya kutoa msamaha na rehema yangu endelevu, nitawasamehe na nitawarehemu. Wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, na watu wenye sifa hizi zilizotajwa hapa, mimi nitawaingiza kwenye pepo inayopita mito ndani yake. Thawaban min indillah, hayo yote ni malipo yaliyokadiriwa, yaliyoko kwa Allah. Allah ana malipo kama hayo.